Yaani vitu vidogo kila siku kitu kidogo kinatugombanisha.
Na bado tutazidi kugombana.
Hivi kweli mimi na wewe kugombana kisa kisinia?
Ndio nataka kwenda Kisinia, unanisikia we baba? Nataka kwenda Kisinia.
Sawa, na mimi najua unataka kwenda kisinia. Tatizo ni nini?
Bosi.
Tatizo ni gari.
Sasa kwa nini uwe na gari?
Gari si imezingua.
Kwa nini ufake?
Bosi njoo mara moja.
Usifake life, basi tengeneza hiyo gari tuondoke. Mimi nataka kwenda Kisinia. Leo hapalaliki hapaliki.
Kwa leo mimi na fake life kwa sababu ya kisinia.
Utajua ujui. Yaani yuko Kisinia ndo habari ya mjini.
Oh, na wewe vipi ndugu yangu?
Leo silali. Silali na kitaka Kisinia mchana kweupe hapa ninavyokuambia.
Njoo mara moja bosi wangu.
Hey, unaniletea wenda wazimu mimi hapa.
Kwa gari nini ndugu yangu?
Ho, kitu kidogo tu kinakutoa roho kwa bei gani Kisinia hasa?
Gari bado hii ndugu yangu. Gari bado. Vipi?
Vipi nini?
Shemeji vipi? Mimi nimesikia nataka kisinia.
Sikia ndugu yangu, shemeji ya kuhusu chochote, ninachotaka gari wake hii.
Sawa bosi wangu, lakini mimi nimesikia nataka kisinia.
Oh, wewe fundi kweli?
Kisinia mimi mwenyewe nimefanya delivery muda sio mrefu, boda ndo kafika hapa. Naweza tukanani kidogo.
Nini?
Kisinia. Shemeji anataka kisinia, mimi nimesikia.
Sikia, oya sikia mwanangu. Heshimiane. Huyu hataki kisinia chochote, anataka kutoka Mlimani City pale. Mkabala na Mlimani City, Kisinia Restaurant.
Ndio hiki hapa hapa. Hiki hapa ndo nimerequest hapa mimi. Nalifanya delivery.
Kwani wanafanya delivery?
Wanafanya delivery, si unaona boda wewe hapa kaniletea sasa hivi.
Kweli?
Mimi ndo nilikuwa nataka nile niendelee na kazi.
Ah, mwanangu, sikia sasa mimi nakuchana kweli, wewe mwamba, au sio? Wewe mtoto wa kiume. Mimi ngoma ile nimeokoa, afu ngoma yenyewe akishua baba. Sio usije ukaletea mambo meusi, mimi nikaenda na ukabadilika. Hiki kimetoka Kisinia Restaurant mkabala na Mlimani City.
Chenyewe kaka nani angalia.
Hai sasa sikia.
Hiki kweli. Hapo shemeji harusi.
Hapa cha kufanya hiki mimi nampelekea.
Ndio.
Alafu wewe kwenye lako ya ufundi ukija kunidai pale, sawa?
Ndio.
Mimi nakuunganishia na hela ya kisinia. Ila hiki mimi naenda kumfanyia kama surprise.
Aha, sawa sawa sawa.
Sawa? Yaani mtoto lazima anase kidogo wake na alivyonisumbua leo.
Nakubali, mtoto harusi.
Hii naenda kumfanyia kama surprise. Kwa yaani hapa uhusiki na chochote hapo.
Surprise.
Yaani jifanye hujui.
Sawa.
Ila kwenye ile la ufundi ndio utaongezea kidogo, sawa?
Haina kabisa.
Yule akijua hawezi kukataa hiyo. Sawa mwanangu?
Sawa.
Haya, nifanyie hiyo surprise.
Ndio maisha huyu na
Nifanyie hiyo surprise. Mbona unakataa?
nishika kufanya nini kufanya nini?
Miti yote inateleza eh. Sasa nataka unifanyie hii surprise vizuri. Tukiwa wote watatu hapa, fanyeni hiyo surprise. Kaka eh. Haya, mpe surprise mwenzio ili anikabidhi surprise yako.
Mbona namkosea?
Una mkosi tena mkosi mkubwa. Wewe, kwani mimi nilikwambia kama sijui kama Kisinia Restaurant wana delivery?
Hapana.
Nilikuwa sijui. Umekuja kutengeneza gari umekuja kufuata umbea wewe. Eh? Kwa hiyo ulikuwa unatengeneza gari huku masikio yako hapo huku unajua kabisa naagiza kitu fulani.
Basi.
Wewe niache. Usinipandishe kisukari.
Ndio.
Namalizana na huyu wewe tutamalizana. Mimi nilikuwa sijui kama wana delivery.